Wow, yani hata siamini kabisa. 500,000 imeingia kwenye akaunti yangu. Da, yani siamini yule mzee kanitumia hela. Nilijua ananitania. Au nilijua yani angetuma labda 100,000, 200,000. Yani kanitumia 500,000. Da, hela ambayo hata sijawahi kuishika mwenzangu. Vimshahara vyetu tunapewa 300,000. Da, nashukuru sana wewe mzee. Ila hunipati ngo, hela nakula na mimi hunipati. Maana mimi sijakuomba ise. Na nilikataa kabisa ila umeng'ang'ania. Asante sana baba Jeni, asante sana. Ah, huu ndio wakati wangu sasa wa kula good time. Nadhani Kidawa atakuwa ameshaona pesa nilomtumia. Atakuwa na furaha kama yote. Nasubiria tu simu yake anipigie, twende zetu out. Maana yule mtoto amekuwa mrembo sana. Na umwachaje sasa yani? Ah, yani nitaendelea tu kumpa vizawadi zawadi na hela kama hizo ndogo ndogo. Maana kwangu pesa si tatizo. Ili mradi nimpate mtoto mrembo. Da, namsubiria kwa hamu sana. Cha usiku mwanangu, unajua unanifurahisha sana. Kazi zako unafanya vizuri. Yaani tangia umekuja hapa, umekuwa ukijitahidi sana. Naona tu unavyofanya kazi mapema, zinaisha haraka, nyumba inakuwa iko vizuri sana, safi na kila kitu. Sijataka tu kukwambia mapema, maana ningekwambia naona ungebweteka, ungeanza kulalalala. Ila leo naomba tu nikwambie, unafanya vizuri sana. Nakupenda sana cha usiku. Yaani, si utaishi na mimi muda mrefu eh? Maana wengine wakija tu wanataka kuondoka. Si utakaa na mimi muda mrefu mwanangu. Yaani nimekupenda sana kiusema kweli. Yaani namshukuru hata huyo mtu alikukuta akakuleta kwangu. Unanisaidia sana. Asante sana cha usiku. Asante sana mama. Mimi nilivyokuja hapa nilikuahidi kwamba nitafanya kazi zote, nitajitahidi kufanya kila kitu hapa kwako. Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi sina pa kwenda, sina kwetu, yani sina pa kukaa. Kwa hiyo nikasema nikipata sehemu ya kufanya kazi, nitafanya kwa bidii zote. Ndio maana nikawa najitahidi mama. Asante sana kama umeona juhudi zangu. Nashukuru sana mama. Naona umeanza kuwa mkarimu kwangu. Nakupenda pia mamangu. Asante sana mama Jeni. Usijali cha usiku. Ni kweli nimeona juhudi zako. Nimeona ni vyema tu nikakwambia, nikakusifia. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote niambie, sawa? Mimi nipo nitakusaidia. Mimi ni kama mama yako, sawa? Haya, basi endelea na kazi zako. Acha mimi niende zangu. Sawa mama, nitakueleza nikiwa na shida yoyote. Aise, siamini kabisa. Yaani hadi mama ameanza kunisifia. Yaani ameanza kuona kwamba eti juhudi zangu sijui nini. Yaani angejua ni wao ndio walikuwa wanafanya hizo kazi. Mimi nimeanza tu kufanya siku mbili hizi. Si ingekuwaje? Ama kweli mambo yangu yamefanya kazi. Yaani nataka wanipende hivi hivi. Wanione mimi ndio mimi, yaani hawawezi kukaa bila mimi. Kumbe hawajui mipango yangu. Acha niendelee kupiga kazi. Sasa hivi nitafanya tu kazi mwenyewe. Ila mipango yangu hapo baadaye naijua mwenyewe. Acha tu waendelee kunipampu nini, wanipambe pambe. Na mimi nachekelea, kumbe nina langu moyoni. Cha usiku mimi. Yaani Maria mwenzio nina ubuyu, nina furaha kama zote. Sijataka tu kukwambia kwenye simu, yaani nataka nikwambie ana kwa ana. Yaani hey, furaha za dunia jamani. Ni nini hicho shoga yangu? Maana sio kwa furaha hiyo. Au Pablo kakuchumbia, tuambiane bwana. Achana na mambo ya Pablo bwana. Nakwambia nimeshatumiwa hela shoga yangu 500,000. Hivi utaamini? Unaamini kama ni kweli? Au mpaka nikuonyeshe message? Yule mzee kashanitumia hela shoga yangu. Mimi nilidhani anatania, siamini kabisa. Yaani nina furaha kama zote. Yaani acha tu. Wow, hongera sana rafiki yangu. Sasa twende zetu tukajirushe bwana. Au unataka uanze kubania bania, sijui uanze kuweka sijui akiba, sijui kitu gani. Hem, twende tukajirushe maana atakutumia tena hata ikiisha. Twende zetu bwana. Oh, twende tukajirushe. Hey. Ah, mwisho wa siku mwenyewe akija kuhitaji hela zake, tutaenda wote sio eh? Na kuzingua bwana, twenzetu. Yaani nimekuja hapa yani kwa ajili ya hilo tu. Twenzetu tukale maisha. Maisha si ndo haya bwana. Ah, tutake nini sisi tukose? Hebu twenzetu bwana tukale good time. Atajijua mwenyewe kwani nilimuomba.
Twende zetu. Mambo si ndo hayo bwana. Ndio maana nakwambia yani akikutumia tumia, yani usikatae. Yani hapa tunaanza kujirusha kama hatujui, yani kama sio sisi. Watu watatusahau na kwambia tuanze kuvaa na viwalo vya maana. Si unajua tupendeze mjini hapa bwana. Ah, asikuzingua wala nini. Yaani siku akwambia sijui ni nini, mwambie kwani ulimwopa? Yaani aishie zake. Yaani twenzetu tukajirushe huko Masaki. Poa bwana, wewe ndo shoga yangu bwana Maria, sina mwingine hapa mjini. Twenzetu bwana, tukale maisha. Sizubai zubai wala nini. Maisha ndo haya haya. Unafikiri kuna maisha mengine? Ndo haya haya.
Aise, siamini kama weekend imeisha, Kidawa hata hajanitafuta. Da, na hela yote nilomtumia, hata hajasema asante jamani. Aise, ila ningetakiwa nimpigie mimi, sinajua tena. Wadada wanapenda yaani kubembelezwa bembelezwa ndio wakubali. Yaani weekend ijayo sikubali, lazima nimpigie mapema nimpe taarifa tutoke out. Siwezi kufanya hivi tena. Nimefanya uzembe sana leo. Nivumilie tu, siku ishaisha tena hii.
Jeni mwanangu, naona mitihani imekaribia. Mitihani yako ya mwisho. Hivi unajiandaa vizuri kweli? Unasoma kwa bidii vizuri huko shuleni? Na huku nyumbani yani inabidi uwe unasoma jioni vizuri, usio unalala mapema, sawa? Nataka ufanye vizuri, yani unifurahishe mimi mama yako. Yani sina mtoto mwingine zaidi yako. Unifurahishe mama, sawa? Ufanye vizuri, yani upate alama nzuri kabisa, upate na shule nzuri, na ukifanya vizuri nitakupeleka kwenye shule nzuri sana utakayoipenda. Si ndio mwanangu? Naomba uniahidi utafanya vizuri. Mama, mi nasoma. Tena nasoma sana tu na yule rafiki yangu Josephine. Yaani tunajitahidi kweli, yaani tunataka tufaulu na sisi tuende sekondari. Usijali mama, mi nakuahidi nitafanya vizuri. Yaani sana tu, nitafanya vizuri mama. Yaani nimechoka kusoma shule ya msingi. Nataka niende tu sekondari. Sawa mwanangu. Yaani mzazi anafurahi sana pale mtoto wake anapomletea majibu mazuri. Yaani hamna mzazi ambaye anachukia hata kidogo. Yaani atamfanyia mwanae chochote kwa uwezo wake. Lakini yule mtoto ambaye hasomi, anafelifeli, mzazi anakasirika sana, nyie watu hamjui. Ila mimi mzazi wako naamini utanisaidia, yaani utanifanyia vizuri huko shuleni, sawa eh? Na utaenda sekondari shule ambayo utakayoipenda wewe, shule nzuri na ya gharama. Sawa mwanangu Jeni, nakupenda sana mwanangu. Naomba ufanye tu vizuri. Sawa mama, mi nitafanya vizuri. Nakupenda pia mama yangu, sina mama mwingine zaidi yako. Nakupenda sana. Kwa hiyo unampenda tu mama yako eh? Mimi kumbe unipendi Jeni, mwanangu jamani. Aise, nilikuwa sijui. No mama mkubwa, sijamaanisha hivyo. Hata wewe nakupenda mama mkubwa. Mama nampenda na wewe nakupenda pia. Umenielewa tu vibaya jamani. Mimi nawapenda wote. Ah, Jeni jamani, utaniwi. Nilikuwa nakutania tu mwanangu, usihofu bwana. Najua unanipenda sana mimi mamako mkubwa. Najua bwana, usijali. Mama mkubwa bwana, kwa utani, uliniogopesha unajua. Hujamzoea tu mama yako mkubwa kwa utani mwanangu. Huyu alikuwa anakutania bwana, wala usijali. Anajua sana unavyompenda. Ah, Jeni bwana. Yaani mimi nilijua yuko serious unajua mama. Kumbe alikuwa ananitania. Haya, nenda zako kajiandae kusoma mwanangu. Tuache sisi na mama yako tupige story mbili tatu hapa. Dada Eliza, kuna message nimeona kwenye simu ya mume wangu. Ni ya muamala wa hela. Imenitatiza sana. Yaani imenipa wasiwasi kabisa. Sasa ni wasiwasi gani ulionao? Huo muamala wa hela umefanyaje? Ni hela iliyohamishwa kwenye akaunti yetu ya pamoja kwenda kwa mtu anaitwa Kidawa. Na unakumbuka Kidawa alikuwa ni mfanyakazi wetu hapa ndani, yule tuliyemfukuza. Sijui umesahau. Sasa najiuliza ni Kidawa huyo huyo au ni Kidawa mwenyewe mwingine, maana sijui jina lake, nilikuwa sijui jina lake la pili. Nilikuwa hata sijatamani hata kujuaga jina lake la pili. Ndio hicho kinachonitatiza. Hapo lazima uwe na wasiwasi mdogo wangu. Hata mimi nimepatwa na wasiwasi. Yaani Kidawa huyu huyu, kama ni yeye itakuwaje? Mbona ni wakati mgumu sasa. Inabidi uanze kumchunguza taratibu mume wako. Taratibu asikujue, sawa? Fanya chini chini kabisa, yaani asikushtukie kama umegundua kitu. Ah, I say, hawa wanaume jamani, hawafai kabisa.